Tangu kanisa lilipoanza siku ya Pentekoste, unabii wa mpinga Kristo ajaye umeteka mvuto wa karibu kila mtu. Tunajua kutoka kwa maandiko kwamba kuwasili kwake kutaanzisha kipindi cha miaka 7 cha kutisha na majanga katika jaribio lake lisilofaa la kumzuia Yesu Kristo kuanzisha ufalme wake duniani. Hatafanikiwa. Kristo atamshinda kabisa kabisa kabisa. Kwa karne nyingi, watu wengi wamechukuliwa kuwa mpinga Kristo anayekuja. Nero, Napoleon, Hitler, Stalin, Saddam Hussein, kwa kutaja wachache. Nakumbuka watu walishangaa ikiwa ni Ronald Reagan kwa sababu kulikuwa na herufi 6 katika kila moja ya majina yake matatu. Ronald Wilson Reagan. Kweli wanaamini hiyo iliwakilisha 666. Kweli, wacha nikuambie wapenzi, tofauti na hayo yote, badala ya upumbavu, uvumi wa kupoteza muda, Mtume Yohana anatuletea ufunuo wa kimungu kuhusu mpinga Kristo. Kwa njia ni Yohana chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ndiye aliyebuni neno mpinga Kristo. Sasa atatoa onyo na faraja kwa kanisa kuhusu jambo hili. Basi hebu tuanze tena katika 1 Yohana. Tuko sura ya 2 sasa, mstari wa 18, na Yohana anatoa tamko hili la kushangaza: Watoto, huu ni saa ya mwisho. Na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja, sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja. Sasa Yohana anamaanisha nini anaposema ni saa ya mwisho, hasa ukizingatia aliandika hayo karibu miaka 2000 iliyopita? Je, alikuwa amekosea? Hapana kabisa. Agano Jipya hutumia mara kwa mara misemo kama saa ya mwisho au siku za mwisho kutaja kipindi kati ya kuja kwa Kristo kwa mara ya kwanza pale Bethlehemu na kuja kwake kwa pili siku za usoni. Sasa mitume hawakujua ni muda gani saa hii ingetuchukua, bila shaka, na hata sisi pia hatujui. Lakini ni wazi Yohana anatumia neno mpinga Kristo kwa njia mbili hapa. Anataja yule mdanganyifu ajaye tuliyemtaja muda mfupi uliopita, yaani yule mtu wa mwisho atakayetiwa nguvu na Shetani ambaye atajaribu kutawala dunia na kuabudiwa kama Mungu. Lakini Yohana pia anaanza kuonya kanisa hapa katika mistari michache inayofuata kuhusu wadanganyifu hatari ambao tayari wamejitokeza. Tayari wanampinga Kristo na tayari wanaleta tatizo kwa kanisa. Kwa hiyo katika maana ya jumla zaidi, Yohana anawaita hawa walimu wa uongo, watu hawa wenye matatizo, mpinga Kristo. Naam, sasa hao ni akina nani? Na kwa kuwa wanatokea katika kila kizazi, swali kubwa zaidi ni je, tunakabiliana nao vipi? Naam, kwanza nataka ujue kwamba jina mpinga Kristo lina sehemu mbili. Jina Kristo ambalo linamaanisha mpakwa mafuta au Masihi, na kwamba kihusishi kidogo anti ambayo ina maana dhidi au badala ya. Na Yohana anaonekana kuwa na maana zote mbili akilini. Wapinga Kristo ni watu binafsi ambao ni wapinzani dhidi ya Kristo, lakini pia wanajionyesha wenyewe kama badala ya Kristo, kama wale wanaopaswa kufuatwa badala ya Yesu Kristo. Basi Yohana anasema hawa wapinga Kristo tayari wapo hapa. Katika mstari wa 19 anasema juu yao, walitoka kwetu lakini hawakuwa wetu. Maana kama wangekuwa wetu wangeendelea kuwa pamoja nasi. Basi Yohana anaonyesha hapa kwamba walijiunga na kanisa kwa muda mfupi. Hawakuwa waumini wa kweli. Hawakuwahi kuwa watu wa Mungu. Wapinga Kristo si Wakristo waliopoteza wokovu wao. Hawakuwa Wakristo hata kidogo. Mpinga Kristo ni tofauti kabisa na Wakristo waliorudi nyuma. Wale waamini wa kweli ambao wamenaswa na dhambi, labda wamepoa kiroho, wanahitaji ufufuo. Lakini wapinga Kristo hawa ni wasi imani. Wameenda mbali na kanisa.
Na watasema bila aibu yoyote, bila majuto yoyote, sikuwahi kuamini yoyote ya mambo hayo ya Injili hata hivyo. Labda unamjua mtu kama huyo leo. Kwa muda fulani walijidanganya wenyewe na labda kila mtu mwingine kwamba waliamini kwa Kristo, lakini hatimaye upinzani wao kwa labda viwango vya maadili vya Biblia au mafundisho fulani muhimu ya msingi ya Biblia, chuki yao dhidi ya madai ya Kristo juu ya maisha yao. Basi yote hayo yalijitokeza tu. Hatimaye vilijitokeza na wakaondoka. Basi kama vile Yohana anavyoandika hapa katika mstari wa 19, walitoka ili iwe wazi kwamba wote si wetu. Sasa tatizo ni kwamba wanaweza kuwa wameondoka kanisani, lakini mara nyingi hubaki na mawasiliano na marafiki zao wa Kristo. Wanatumaini pia kuwavuta hao marafiki wao waondoke. Hebu nimepata ukweli mpya, nimepata njia bora zaidi, nimepata njia rahisi zaidi ya kuwa sawa na Mungu. Pia unaweza kuendelea na dhambi zako. Basi hawafiki nyumbani kwako wakiwa wamevaa beji inayoandika mimi ni mpinga Kristo na nipo hapa kukupotosha. Hapana, wao ni werevu zaidi ya hivyo. Watakuonyesha mstari ambapo Mungu anaonekana kuwa mkali kupita kiasi, au watakuonyesha amri inayoonekana kuwa ya kupingana au labda ya kizamani. Sasa ni ulinzi gani ambao Wakristo wa kawaida kama mimi na wewe tunao dhidi ya udanganyifu wa aina hii? Yohana angesema basi kuna mengi hapa. Katika mstari wa 20 anaandika, lakini ninyi mmepakwa mafuta na yule mtakatifu, nanyi nyote mnayo maarifa. Anarudia hili chini kwenye mstari wa 27. Upako mlioupokea kutoka kwake unakaa ndani yenu, wala hamhitaji mtu yeyote kuwafundisha. Sasa huu upako unamaanisha Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, mshauri, msaidizi ambaye Yesu aliahidi kumtuma akae ndani yetu, atukalie na kutufundisha mambo yote kuhusu yeye mwenyewe, Yohana sura ya 14 hadi 16. Sasa Yohana hasemi kwamba tunajua kila kitu. Badala yake anathibitisha kwamba Wakristo wote wana haya maarifa ya kweli kutoka kwa Mungu kuhusu Injili na Kristo. Pia hasemi kwamba hatuhitaji walimu tena. Anatuhakikishia kwamba hatuhitaji mtu yeyote atupatie aina fulani ya maarifa ya siri au ukweli uliofichwa wa kuongeza kwenye maandiko. Kwa njia hiyo ni tabia kuu ya mpinga Kristo au dhehebu. Daima wana kitu kingine tofauti na Biblia au cha ziada kwa Biblia kama chanzo cha mamlaka. Sasa Yohana anabainisha kipengele kingine muhimu cha walimu hawa wa uongo hapa katika mistari ya 22 na 23. Ni nani mwongo? Lakini yeye anayekana kwamba Yesu ni Kristo, huyo ndiye Masihi aliyetiwa mafuta. Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye anayemkana Baba na Mwana. Hakuna amkanaye Mwana aliye na Baba. Anayemkiri Mwana ana Baba pia. Naam, hii hapa alama kuu ya kila dhehebu na kila dini ya uongo ulimwenguni leo. Wanakataa fundisho hili la msingi kwamba Yesu ana uungu sawa na Baba na Roho. Sasa wanaweza kusema ni ufundi mdogo tu na hatupaswi kuning'inia juu yake. Watakubaliana nasi na mambo ambayo wanasema ni muhimu sana. Lo, lakini Yohana yuko wazi. Huwezi kuwa wa Mungu Baba ikiwa unakataa Mungu Mwana. Yesu Kristo ndiye mpakwa mafuta, mwenye enzi kuu, nabii wa milele, kuhani na mfalme wa wafalme. Yohana alijua alichokuwa anazungumza. Alisikia moja kwa moja kutoka kwa midomo ya Yesu wakati Bwana aliposema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Sasa hilo ni la kukera kweli, kwa wengi ndivyo ilivyo.
Kwa yule aliyekataa na kuondoka, ni kweli, lakini mara nyingi ukweli huwakera na kuwapa changamoto watu. Ukweli unahitaji tutubu na kujisalimisha na kumtii Kristo kama Bwana wetu mwenye mamlaka. Kwa njia yoyote ile, hatumfanyii mtu yeyote wema kwa kujaribu kuficha ukweli wa kudai kwa Kristo pekee, hata kama unakera. Kwa hiyo niruhusu niseme tena, huwezi kumpata Mungu bila mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Sasa hapa katika mstari wa 24 Yohana anatuhimiza tushikamane na ukweli tulioukusikia tangu mwanzo. Anaandika hivi, alichosikia tangu mwanzo na kikakae ndani yenu, yaani kiishi ndani yenu. Kama kile mlichosikia tangu mwanzo kitadumu ndani yenu, basi ninyi pia mtadumu katika Mwana na katika Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotupa, uzima wa milele. Kwa maneno mengine, hakuna mpinga Kristo, hakuna mwalimu wa uongo anayeweza kukuondolea hilo. Ndiyo, kuna udanganyifu mwingi na kuchanganyikiwa huko nje. Kumekuwa na daima na kutakuwa na daima. Lakini Yohana anarudi hapa kwa kutia moyo kwake kuhusu upako tulio nao, naye anarudia himizo hili hapa katika mstari wa 27. Lakini kama upako wake unavyowafundisha kila kitu na ni kweli wala si uongo kama ulivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa maneno mengine, wapendwa, kaeni ndani ya Yesu. Hiyo inamaanisha kushikamana na Yesu. Simama pamoja na Yesu. Simama na ukweli kuhusu Yesu. Yeye ndiye pekee Mwokozi mwaminifu na Bwana wa wote. Uko salama ndani ya Yesu. Uko salama katika uangalizi wake leo, chochote anachopanga kwa ajili yako. Kwa hiyo leo mkaribie zaidi, mshukuru kwa kukuokoa. Mpende. Mtii, maana yake ni kutii neno lake na kumtegemea leo. Atakupa nguvu ambayo itakubeba. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.